Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika ibada yetu ya Anza Siku na Bwana inayokujia kila siku asubuhi nami Pastor Myamba. Na leo nataka nifanye maombi maalum kwa ajili ya roho za madeni. Ninaposoma katika kile kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura 28, tunaona ahadi ya Mungu ni sisi kutokukopa, bali sisi ni kukopesha mataifa. Akasema ule mstari wa 12, atakufunulia Bwana hazina yako nzuri, nayo ni mbingu, kwa kutoa mvua ya nchi yako kwa wakati wake, na kwa kubarikia kazi yote ya mkono wako, nawe utakopesha mataifa mengi, wala hautakopa wewe. Kwa hiyo kuna kitu kimepungua, na ndio maana kuna madeni ndani ya maisha yako. Na nataka niombe kinyume na roho za madeni. Wiki hii nitafundisha kwa sehemu kwa habari ya roho hizi na kushughulikia na hizi roho. Lengo ni kutaka kila mwanafamilia hii waanza siku na Bwana asiwe na deni lolote. Iwe ni umeajiliwa unakatwa kwenye mshahara wako, iwe umekopa kwa mtu, iwe ni madeni ya riba, iwe ni kwa namna yote, imradi inaitwa deni, hautakiwi kudaiwa. Unayekaa katika madhabahu hii ya Anza Siku na Bwana, nitaomba kinyume na roho za madeni. Halafu utashuhudia jinsi ambavyo wanaokudai watakapokaa kimya, ambapo hawatakusumbua na kuwezeshwa kutaka kukuwezesha wewe kulipa yale madeni pasipo kusumbuliwa. Lakini pia kuna watu watakaoshuhudia msamaha wa madeni. Kuna watu watashuhudia msamaha wa madeni kwa watu wanaowadai. Anajikuta tu anaamka asubuhi anaambiwa, bwana, ile deni nimekusamehe. Ni neema hiyo. Kuna vitu vingi vitatokea pale ambapo hii roho itakapoondoka. Sasa nitafundisha, kwa sababu leo sitaki kufundisha sana, nataka niombe, lakini nataka tu kukuweka wazi ya kwamba kudaiwa ni roho, ni madeni. Madeni ni roho, sio kitu cha kawaida kama unavyofikiria. Sio kuchukua hela na kurudisha. Katika ulimwengu wa kawaida na hekima ya kibinadamu, kudaiwa ni pale ambapo ulienda ukachukua cha mtu, sasa nakudai ili ukirejeshe. Lakini katika ulimwengu wa roho, kudaiwa ama deni ni roho inayooperate, ni roho ya mateso, ni roho inayonyanyasa maisha ya mtu na kumfanya mtu aishi kwenye stress, aishi kwenye msongo wa mawazo. Ni roho ya uharibifu ambayo inaachiliwa na nguvu za giza ili ikutese. Na ndio maana huwa tunapofundisha kwa habari ya fungu la kumi na kusisitiza kwa habari ya fungu la kumi, kwa sababu hizi roho huwa haziwezi kupenya kwa mtu anayetoa fungu la kumi kwa uaminifu. Anayetoa fungu la kumi kamili huwa haziwezi kupenya hapo. Na ndio maana huwa nakuwa na maombi mazito sana kwa kila anayetoa sadaka yake ya fungu la kumi. Na moja ya kitu ambacho huwa naomba ni ongezeko, na moja ya kitu kingine ambacho huwa naomba ni roho za madeni kinyume nacho, na moja ya kitu ambacho nachoomba ni Mungu kufunua hazina yake, kama alivyosema ya kwamba atakufunulia Bwana hazina yake nzuri ambayo ni mbingu, na kwa kutoa mvua yake yote kwa wakati wake. Na anasema anabarikia kazi yote mikono yake. Na wewe sasa unaingia kwenye system ya kukopesha na hautakopa kamwe. Kuna shuhuda nyingi za watu walioanza na madeni, na tulipokutana katika madhabahu hii madeni yameondoka, na hata la kwako linafuatia na la kwako linaondoka, na nakuhakikishia utakuwa huru, tena huru kweli kweli, mbali na roho za madeni. Nataka niombe sasa. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu uliye hai, kama ulivyosema nami kwa habari ya kushughulika na roho za madeni kwa watu wako, Baba, nami nasimama kuyatimiza maagizo yako, na nasimama na mafuta uliyoyaachilia kwangu ya kutamka na roho za madeni kuondoka. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, ninaenda kinyume na roho za madeni, ninaenda kinyume na roho za kudaiwa, ninaenda kinyume na migandamizo ya uharibifu wa nguvu za giza uletao mateso kupitia madeni. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, ninayafunga madeni ndani yako. Nisikie, ninayafunga madeni ndani yako kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Ninayafunga madeni, ninafunga kudaiwa, ninafunga uharibifu, mateso Na kudaiwa kwa jina la Yesu Kristo. Ule msongo wa mawazo utokanayo na madeni ninausambaratisha kwa jina la Yesu. Ile hali mbaya itokanayo na madeni ninaisambaratisha kwa jina la Yesu. Ile hofu hata ya kushindwa kupokea simu ama roho kulipuka uonapo unadaiwa, kwa jina la Yesu inaondolewa. Unaondolewa mbali na madeni kwa jina la Yesu. Mbingu zinafunguka sasa, anga linaachia sasa, baraka zinamiminika kwako kwa neno la kinabii kwa jina la Yesu Kristo, kwa neno la kinabii kwa jina la Yesu Kristo. Ninakung'oa kwenye roho za madeni kwa jina la Yesu. Ninakung'oa kwenye roho za mateso yatokanayo na madeni kwa jina la Yesu. Ninakung'oa kwenye roho ya uharibifu itokanayo na madeni kwa jina la Yesu. Kuanzia leo ninatangaza mwisho wa madeni ndani ya maisha yako. Litapukutika moja baada ya jingine, litapukutika deni moja baada ya jingine, halitasalia jiwe juu ya jiwe lililoandikwa deni ndani ya maisha yako kwa jina la Yesu Kristo. Ninaona anga likiachilia baraka kwako, ninaona mbingu zikiachilia neema kwako, ninaona milango ikiwa wazi mbele yako, ninaona baraka, ninaona baraka zikiachiliwa ndani yako, ninaona kuna jambo jipya linazaliwa ndani ya maisha yako. Mbingu zimekupa neema kwa jina la Yesu, si kwa uweza wala si kwa nguvu, bali ni kwa Roho wa Bwana, si kwa akili zako ama kwa kipato chako, bali ni kwa neema ya Bwana. Bwana amekuhurumia, Bwana amekuona, Bwana amekutoa kwenye roho ya madeni kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Baba, nalibariki na kuliinua jina lako. Asante kwa kuwa umemtoa mama huyu, baba huyu, kijana huyu, ndugu huyu katika roho ya madeni. Kuanzia leo madeni yote ninayafuta katika ulimwengu wa roho. Ninatamka neno la kinabii, madeni ninayafuta kwa jina la Yesu. Hakutakuwa kuna kudaiwa ndani ya maisha yako kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Baba, nasema asante kwa neema yako, asante kwa ukombozi wa maisha haya, asante kwa uweza na nguvu ambao umeuachilia ndani ya maisha haya. Hakutakuwa na kudaiwa tena kwa jina la Yesu Kristo. Hakutakuwa na madeni tena kwa jina la Yesu Kristo. Yamkini yupo mtu mmoja ambaye ataguswa ndani yake kuambatanisha sadaka yake, kujitoa na roho za madeni. Baba, katika jina la Yesu, sadaka zikapige kelele kwa jina la Yesu. Hiyo sadaka ikawe ni ukumbusho kwenye kiti cha enzi, ikapiga kelele dhidi ya madeni yote, ikapiga kelele kwa watu wanaodaiwa kwa jina la Yesu Kristo. Hiyo sadaka ikaongee na mioyo ya watu wanaodai, kukatokea na msamaha wa madeni, kukatokea na urahisi wa kulipa, kukatokea na neema ya milango kufunguliwa ndani yako kwa jina la Yesu. Na sadaka ikapiga kelele kukuwezesha kufutiwa madeni yote katika ulimwengu wa roho. Ni sadaka itakayopiga kelele kukuwezesha kukutoa kwenye madeni. Ninaongea na yale madeni katika ulimwengu wa roho, maana yana masikio na yanasikia. Kwa jina la Yesu Kristo, niye madeni ninawasambaratisha kwa jina la Yesu Kristo. Nyie madeni ninawatenga na ndugu huyu kwa jina la Yesu Kristo. Nyie kudaiwa ninawatenga kwa jina la Yesu. Ninaongea na mioyo ya watu wanaokudai sasa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Hakutakuwa na uharibifu, hakutakuwa na shida, hakutakuwa na usumbufu ndani ya mioyo hiyo. Ya Bwana, ninaweka hali ya wepesi kwa jina la Yesu Kristo. Ipo mioyo inayorespond na kuweza kusamehe madeni, ipo mioyo itapata utulivu. Ninaituliza ile mioyo ya watu wanaokudai kwa jina la Yesu. Ile hasira iliyopandikizwa na nguvu za giza kwa watu wanaokudai ili wakusumbue, ninaituliza ile hasira kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu. Ninaiharibu ile hasira kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Ninakuambatanisha wewe katika moyo anayekudai kwa roho ya upendo kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Nawe nakutamkia milango yako kuwa wazi, ninakutamkia mikono yako kufunguliwa, mikono iliyofungwa kuleta madeni mwisho leo kwa jina la Yesu. Hakutakuwa na ongezeko la deni na madeni yaliyopo yanafutika kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu na kwa neno la kinabii. Hakutakuwa na madeni kuongezeka, na yale madeni uliyo nayo yanafutika kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Pokea neno la kinabii linalokutoa kwenye madeni. Pokea neno la kinabii linalokuongezea Kipato kwa jina la Yesu Kristo. Milango ya mbinguni ikafunguliwe, ukapate kipato. Bwana akakuwezeshe, akabariki makapu yako, akabariki kazi za mikono yako, akabariki vyombo unavyokandia unga, akabariki kazi yako, biashara yako kwa jina la Yesu Kristo. Haitazaa mapoza tena kwa jina la Yesu. Yale mapoza yaliyokuletea madeni mwisho leo kwa jina la Yesu ninatamka na yale mapoza yaliyoleta madeni ndani yako ninayaamuru mwisho leo kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Baba, nalibariki na kuliinua jina lako. Asante kwa uaminifu wako unaodumu kizazi hata kizazi. Ninakushukuru Mungu kwa sababu neno hili ni la wakati na kwa watu uliowakusudia ni kwa wakati Bwana. Hili neno limeachiliwa ni kwa wakati ulioamriwa kwa jina la Yesu Kristo. Kwa maana kuna mtu amekwisha kuondoka katika roho za madeni. Katika ulimwengu wa mwili anaonekana anadaiwa, lakini katika ulimwengu wa roho deni limefutwa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Katika ulimwengu wa mwili anaonekana anadaiwa, lakini katika ulimwengu wa roho deni limelipwa kwa jina la Yesu Kristo. Ninaita udhihirisho katika ulimwengu wa mwili katika jina la Yesu. Ninaita udhihirisho katika ulimwengu wa mwili katika jina la Yesu. Kukawe na udhihirisho usio wa kawaida. Baba, nalibariki na kuliinua jina lako. Asante kwa mafuta yako, asante kwa nguvu zako, asante kwa kibali chako Roho Bwana. Mafuta yako yasiyo ya kawaida yakamiminike kwa watoto wako. Ninayaita mafuta ya baraka kwako, ninayaita mafuta ya kuongezeka kwako, ninaliita ongezeko kwa jina la Yesu. Hautaona baraka zinakotokea, zitakujilia kama mvua. Hata zile baraka zilizozuiliwa kwa jina la Yesu, baraka zimeachiliwa. Magharibi haitaachilia, haitazuia, mashariki haitazuia, kaskazini haitazuia, kusini haitazuia. Baraka zilizoamriwa na zilizoachiliwa ndani ya maisha yako, ninafunga malango ya kuzimu, ninaharibu kazi za giza, ninaharibu nguvu za kichawi, ninaharibu hila za uharibifu. Ikiwa ni madeni yaliyotokana na nguvu za giza ndani ya maisha yako, ninabomoa nguvu za giza, ninaharibu nguvu za giza, ninasambaratisha roho za kuzimu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu aliye hai, unawekwa huru sasa. Bwana amenipaka mafuta kutangaza uhuru wako asubuhi ya leo. Pokea uhuru wa kudaiwa, pokea uhuru wa kudaiwa, hautadaiwa tena kwa jina la Yesu. Haya madeni unayoyaona leo hautayaona tena kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu aliye hai, Mungu akubariki na Mungu akuinue na ukawe na moyo mwepesi sasa. Ile moyo mzito wa mateso ya madeni unakuondoka dakika hii kwa jina la Yesu. Pokea wepesi kwa jina la Yesu, pokea amani kwa jina la Yesu, pokea furaha, ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu aliye hai. Baba, asante kwa rehema na neema. Ninaiona neema kwa mtu mmoja anayedaiwa kodi. Ninaiona neema inayotembea kupitia maombi haya inaenda kwa mtu mwenye nyumba ambao unakaa hapo. Ninaiona neema, Mungu anasema naye sasa, na utapata ushuhuda, utapata kuona. Atakupigia simu na kukupa neno la faraja. Wakati anakudai atakupigia simu na kukupa neno la faraja. Na nakwambia huu upako unaotembea wa leo hautakuwa wa kawaida. Kuna watu watapigiwa simu na watu wanaowadai wataanza kuwapa moyo wa faraja, wataanza kuwapa neno la faraja, na wakati wanawadai utaona mambo yakibadilika kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Unaona mambo yanabadilika, mambo yanabadilika. Kuna utisho unaoachiliwa, kuna utisho unaoachiliwa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu aliye hai. Baba, asante kwa neema na rehema. Sifa na heshima ni zako Jehova, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Unaongea na mimi Pastor Myamba. Amen. Unaweza kuwasiliana na mimi ama kama unataka kuambatanisha sadaka yako, na nakushauri ambatanisha sadaka yako ya maombi haya. Hiyo sadaka ikapige kelele kinyume na madeni. Usiseme hasa inakuwaje nadaiwa tena halafu inakuwaje. Usiangalie unadaiwa nini katika ulimwengu wa mwili. Sadaka yako ina nguvu. Sadaka yako ndio inayofuta madeni. Sadaka yako ndio inayopiga kelele. Kwa hiyo usiichukulie hali ya kawaida sana. Unamwamini Mungu, amini yaliyotamkwa Yameenda kutokea na yako dhahiri kwako. Mtu mmoja anaweza katoa sadaka kwa ajili ya kujitoa kwenye madeni, mtu mwingine anaweza katoa sadaka kwa ajili ya shukrani ya maombi haya, mtu mwingine anaweza kajitoa sadaka kwa ajili ya kuambatanisha. Na nataka kile utakachoguswa ndani utakapotoa niandikie kwamba najiambatanisha. Mwingine atasema ninajitoa kwenye madeni. Yaani ile sadaka uidedicate, uitamkie vile unavyoguswa ndani, vile Roho wa Bwana anavyosema ndani juu ya hii sadaka. Mungu akubariki, na unaweza kuwasiliana na mimi kwa 0625 95 30 30 ama 0686 95 30 30 ama 0744 98 25 17 ama 0713 84 21 23. Mungu wangu akubariki na hongera kwa ushindi wa kutoka katika roho za madeni kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen.